Birthday zako unafanyanga aje?
Asante, shukran. Most of the times zinakuanga random. Like unakumbuka last time ilibidi tumechapa sherehe pale mahali ambapo sitaweza kupataja kwa sasa.
Wapi? Birthday ilikuwanga wapi?
Ilikuwa ni BP.
Pataje? Bibi, ai, bibi ni wapi?
BP hapa nyuma Breeze Point, hapa nyuma kuna ile hoteli hapo inaitwa Malindi Breeze Point.
Joy Villa. Oh, Malindi Breeze. Tulifanyanga sherehe. Oh, mlifanyanga, nakumbuka ilikuwanga farewell. Actually ilikuwanga ni farewell.
Ilikuwa ni farewell na birthday party zile coincide pamoja.
Ah, by the way sikuwa nakumbukaga hiyo day. Mazee nisikianga vibaya sana.
Si wewe ulijipatia shughuli hapo hivyo, but kazi ilikuwa safi, hata picha zilionekana na tunaheshimu kazi ya mikono yako.
Ehe. Esther Nyambo alifanya ile kitu.
Stanyambo alifanya ile kitu.
Esther Nyambo kwenye huko na sisi tunajienjoy na majuisi this time.
Ila ni mgeni peke yake hana.
Baada mgeni hana lakini ataletewa actually. Alikuwa ameletewa akakula.
Ah, ya tunapaheshimu hapa, ni mahali pazuri sana hapa hivi.
Akakunywa. Akakula. By the way, so tuko location nyingine amazing sana. Wewe inakuaje hapo uko safi? Tuko location ya Kilili Baharini by the way. Leo tumekuja kuchill, kuenjoy. Hapo pia tumekuja kupiga story mbili tatu na one of an amazing G. Bana mkali wa kwetu ambaye by the way anasherehekea siku ya kuzaliwa. Na pia mastori kibao sana. Na siku ya kuzaliwa na pia anniversary. Nadhani pia leo ni anniversary yako pia.
Ya leo pia ni anniversary yangu ya kutoka Malindi.
Leo ni anniversary yako ya kutoka hapa Malindi na pia kwenda place nyingine. Anyway, kwaje?
Niko fiti baba.
Happy birthday.
Asante sana, nashukuru.
How have you been?
I've been good. Hata ukiona najua nimefika, watu wakaniambia nimenenepa, sijui nimekula nini.
Buda, by the way, unakula nini? Unashipoa ai.
Ah, huko tunapewa mursik bwana. Unajua
Uko unashipoa. Unajua tulikuwa tunasema ukienda kwa baridi utaisha huko. Kumbe jamaa ndo linakula fiti.
tuko kwa country ya milk and honey.
Ama kuna msee anakupikia pikia poa ama ni hoteli tu.
Bado bado.
Hii ni hoteli?
Hii ni hoteli na kujipikia mwenyewe pia.
Ai. By the way, Mursi inatengenezwa na nini? Juu ndio imekutengeza hivi.
Ah, mursik ni maziwa. Utapata wale kina nyanya ndio wanajua kwa vizuri, kuna aina ya jivu wanaiweka ndani ambapo inatengezwa mpaka inakuwa nzito nzuri. Ukiilamba ama ukitesti, ushafika mbinguni wewe.
Nadhani by the way, I guess usitoke Eldoret. Ukitoka Eldoret tunagoma sasa.
Mdosi umesikia?
Nadhani it's the best place for you.
Nafikiri mdosi amesikia. Kama unataka kunitoa Eldoret na ulikuwa na plan, imekataliwa hapo hivi.
Oh, by the way, mazuri by the way, life imekuwaje? Actually saizi ni anniversary. Tangu umetoka Coast, Coast ulikuwa umekaa for how long?
Coast nilikuwa nimekaa miaka 6 unusu, tuseme kama 7 hivi.
Tuseme 7 years.
Yeah, from 2016.
7.
Yeah.
How was it manze kwenda place ingine? You know umetoka mazingira haya alafu unaenda a new location. Unajua weather nini, vile kuishi na watu, vyakula nini na nini. Ilikuwaje kukaa huko, kucope hiyo nini?
Unajua the first time nilitoka haswa, kwanza nilipokuja Coast, nilikuwa ninaambiwa nitaenda kufanya kazi Lamu eh.
Olamu.
Eh, nilikuwa naambiwa nitaenda kufanya kazi Lamu. Lakini sijui nini kilifanyika, nikaambiwa Tonya wewe itabidi umeenda Malindi. So kuja Malindi, weather haikuwa nzuri sana mwanzo. Ungepata labda kifua kinakusumbua kwa sababu ya ni joto kidogo kidogo, inabidi umefungua dirisha, huo upepo nao unakuumiza. Ila mambo yalikuwa shwari, mwili ukazoea. Sasa wakati nilivuka ng'ambo ya pili nikaenda kule ambapo nilikuwa nadhani nyumbani, weather nayo ikaanza kubadilika pia, kwa sababu mwili huenda iadjust, ikaanza kunisumbua.
Ikakusumbua. Juu ilikuwa ushachukua ya coast sasa.
Ya, kwa nilikuwa nikienda home lazima nitakuwa mgonjwa. So most of the time nilikuwa nikienda nyumbani, ninakwepa ninarudi Malindi. Lakini kwa sasa mwili umekubali, umesema hapa ndipo ulipo.
Nadhani mimi hata itabidi nimehama huko ba.
Nilikuona wakati ulikuja Eldoret, ulitatizika kidogo eh?
Bana. Lakini uliona? Lakini by the way Eldoret kuna baridi sana. But I guess Eldoret is one of ni town ambayo nilikuwa nikitamani sana kuenda. But ni kuzuri, nilipenda food za huko vile watu wanakaa huko.
Ni kuzuri, ni kwema kabisa.
Shida moja tu ni baridi. But though unaweza cope na baridi, kila place kuna baridi, but ni kuzuri. It's a best town. It's a very nice town.
Ah, huko ni home of champions huko unajua.
Though home of champion. By the way nilipigia picha hapo kwa hiyo nini ya home of champion. Unajua ukifika place lazima ukiambia wasee uko Eldoret wanagoja kale ka picha ya home of champion.
Lazima ukuwe na memories.
Usipopost wanasema wewe jamaa huko nini? Inaitwaje?
By the time ulipiga hiyo picha, you can imagine for all that time I was there, nothing happened. I had never seen that area.
Hujaipita hapo hivyo?
Sikuwahi nimepapita hapo kwa sababu most of the time nilikuwa, si unajua nini, anga yangu ni tofauti kidogo.
By the way, yeah, sure.
Yeah, so ikawa tu ni lazima tu tuendelee na kuzidi kufanya nini vile iko. Sasa wakati mmoja ambao nilikuwa naenda mahali ndio nikapata nini? Nikapata hapo place. Nikasema kumbe hapa mahali panakuanga hapa hivi. Kwa nimezoea njia moja mimi.
Ah, basi mimi kumbe nilipiga mbele yako.
Wewe ulipiga mbele yangu.
Wazi. Hapo asante.
Wewe ndio G. Asante, tunashukuru sana.
Karibu.
Thank you.
So mi I guess that was one of my ni town ambayo nimetembea.
Aha.
Ni town gani hujatembea by the way? Si, tuseme kama na city ni city gani? Eldoret ni Eldoret city ama Eldoret town?
It's becoming a city soon. Ninajua walishafanya hiyo ni clearance ya devolution and walipeana proposal. Kwanza sharubati ya Kilili Baharini ni tamu bwana.
Mazee, very fresh by the way.
Huu ni ukwaju, tamarind juice. I really love it.
This is mango.
Eh?
This is mango. Very fresh actually.
Yeah.
Very fresh.
So nilikuwa ninasema nini hapo hivi? Tulikuwa
Yani Eldoret inakuja kuwa city.
yeah, inakuja kuwa city. So on August tarehe 14 to 19 tunajua tuko na devolution conference na hizo ndio
By the way, iko Eldoret actually.
inafanyika Eldoret, Eldoret Sports Club.
I guess ni 18 huu mwezi, next month, August.
No, ni August ya mwezi wa 8.
Actually mimi nitakuwa niko huko.
Ah, karibu wakaribishwa.
I was invited by one of a guy anaitwa MC Nick The Trend. Ule wa The Trend aliniambia nikifika hiyo time njoo ujiachie siku kadhaa huku ujienjoy.
Ah, the trend. Nick the trend, yeah. Aha.
So watu wa Eldoret nitakuwa naelekea huko nikule mursiki wiki moja, nikirudi.
Aha.
Be there.
Karibu sana, karibu sana.
So unasema ilikuwa pia hard but sasa hizi ushacope huku bana.
Ah, sasa ni Shakop, ni nyumbani, alafu sasa saizi weather mbili zimekubali. Nikikuja huku niko sawa na nikirudi huku niko sawa.
Bado unapenda Malindi? By the way, wewe una miss Malindi?
Nina miss Malindi sana.
Sasa una miss nini Malindi? Actually Malindi, kama Malindi nini iko? Malindi I guess ni beach tu. Ni beach ndo I guess, ama nini nyingine una miss hivi?
For all my life, I think going to the beach nilienda countable times. Sidhani kama zilikuwa zinafika 100. Sidhani kabisa. Kwa sababu my only spot nilikuwa napenda kuenda ni pale mahali paitwa Coco Beach.
By the way.
Yeah, so ningeenda hapo kutuliza kiasi, kupigwa na baridi kidogo, labda niko na stress zangu na ninarudi nyumbani nikitembea kidogo miguu.
Mimi nilikuwa naendanga Buntwani. Mimi I remember ndo nakuja kuja first first mimi nilikuwa naendanga Buntwani every jioni bro, lazima unikute Buntwani, niko huko nimekaa huko. Ah, nilikuwa na enjoy. But kutoka last year sijui nimeenda mara kama sita ama ngapi. Na hizo sita nimeenda juu, yani juu ya sababu fulani, lakini unikute beach.
Yeah,
Ah, sina time hiyo.
so I think Malindi nilipapenda kwa sababu it's a place whereby uko na ile amani yako, eh? Kuna ile amani uko tu nayo kupita ya mahali pengine, because I know for most of the time unapatanga kwamba for example, if we go back to 2008 when something was happening in other towns, Mombasa kule mbele, ungepata Malindi iko very peaceful. Hata wakati wa COVID watu wa Malindi hawakuumia sana because life was easy, chakula iko pamoja kila mahali.
By the way, watu walikuwa wamechill tu actually.
So it's a place penye unakuwa na ile usalama fulani ambao hautapata mahali pengine.
Actually hata maandamano.
Hata maandamano,
Maandamano yalichezwa all places, lakini ukikuja Malindi jamaa amekaa hivi tu.
jamaa amekaa.
Yani wako tu. Nadhani mi napenda hiyo peace pia. Ni vizuri.
Yeah, hiyo ndio peace mimi napenda Malindi nayo. So hata si kuhusu bahari, si kuhusu nini, bali kuna ile amani na utulivu ambao uko Malindi. Ni mahali pazuri sana, tunapaita tropical city huku hivi.
Yeah, Malindi unaweza, yeah, sure you can walk anywhere freely.
Yeah,
Kama saizi unaona beach, unaweza kuja beach ukatulia hapa, hakuna mtu anakusumbua. I guess that's the safest thing ambayo na Malindi.
hakuna mtu anakusumbua.
Na situation ya huko like but then currently kumekuwa na off late, kumekuwa na stories za tangu umetoka Malindi kumekuwa kumechange. Pia it's a good city, but kumekuwa na some group ambao wameanza kujitokeza, vijana ambao wanakam wanaanza uhalifu na nini na nini na nini.
Yeah, nimezisikia mwanzo niko kwa group fulani inaitwa Malindi Stakeholders, bado sijatoka kwa sababu najaribu kila mahali nifuatilie the trending things happening in Malindi.
Umezisikia?
So nikaona kwamba kuna vijana wadogo wadogo umri hata miaka 15 wanabebana na panga butu, visu butu, wana terrorize watu.
Vijana wadogo, vijana wadogo, vijana wajuzi tu.
Ninaambiwa most of the issues ni kwa sababu ya drugs na nini na nini, which I meant to understand that there was a project that was happening in Malindi inaitwa the Omari project.
Yeah.
So I don't know what the project has been able to do, because I expect the Omari project kusukuma hawa vijana kuwa revolutionize ama kuwatengeza at least waachane na stori za dawa, ila sijaona utofauti mwingine.
Sure.
Mimi sijui nini inafanyika, bali kuna takana kuwa na kitu because hawa vijana ni dawa ndio zinawafanya wanakuwa waovu, but wakipata kitu ambayo itawasaidia, definitely they will change.
Yeah, sure.
A change comes once and it takes the whole village to do a change. Yeah.
Actually, yeah, sure, true. Nadhani ni vijana pia at least wamwe tuache kutaka pia vya ovyo sana. Mimi nadhani sijui kwa sababu hata ukisema vijana washikwe wafanywe nini haisaidii, lakini nadhani ni pia ianze na sisi pia vijana tuwe change by the way.
Yeah, because mentorship inaanza na mtu ambaye unajua. Hautaenda umpate mtu mwenye ako na kazi kubwa ama nini, but kuna yule mtu ambaye umekaa naye mahali Ndio utapata huyo ndiye atakupatia mentorship na atakupatia change. Utaona, ah, kama Shampuz anafanya hivi nami naweza nikafanya. Mbona nitegemee dawa za kulevya ilhali naweza nikaweka mikono yangu bure hapo nikaanza kuvua samaki? Na unaona change inapatikana kwa sababu ni pesa tu. Wanasemanga money is the root of all evil.
Sure.
Hata drugs ni lazima kuna mtu analeta hizo influence because yeye anajua na benefit na kitu fulani.
Yeah, sure.
Yeah.
So leo ni birthday yako. Sasa hivi tunasherehekea birthday yako.
Aha.
Ni kitu gani ambao unafurahia, ambao what are you proud of, ambao umetimiza kwa hiyo miaka yako? Yaani kitu kimoja ambao kina, yaani uko proud tu nacho tu, umetimiza, umefanya kitu fulani maybe. Ni kitu gani ambao unajisikia unafurahia place umefika, level umefika?
I think kitu ya mwanzo ambayo ninafurahia sana ni accomplishment ambayo nimepata. Kwa miaka 2 ambazo zimepita, nimejipata kwamba nime expand na kufanya developments tofauti ambazo nikiwa mchanga singeweza kufanya. Labda tuseme labda kununua shamba kidogo, tuseme nimepata maendeleo upande fulani, hata kikazi pia nimekuwa. That's the best thing that I'm happy today. I'm able to lead a people.
Wow.
Yeah.
I guess ni kitu ambao unafurahia, si ndio?
Hiyo ndio kitu ninafurahia kabisa.
Wow. Saizi umefika hiyo pia umeingia pia mwaka mwingine pia. Wewe unakuanga na nini? Unajua vile watu wanasemanga nimeingia mwaka mpya, this new year, new resolutions, nini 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 na nini na nini. Uko nazo ama?
Lazima nikuwe nazo because I need to have resolutions in everything that I'm doing. Like for example, right now, the things that I'm doing is being in 30, your relationships need to be serious. Najua watu wengi wanauliza, ah, Tonya utaoa lini? Vitu kama hivyo, unaona?
By the way, hapo ndo naelekea hapo.
Mbona huyu jamaa amekaa single hii muda yote?
Nadhani pia ni accomplishment, si ndio?
But hiyo pia itakuwa accomplishment. Yeah, those are the things that ninajaribu kuweka kwa brackets whereby I need now to settle because life imekimbia, nimeikimbiza, but sasa unaona mambo yanatakana sasa yaende sasa vizuri, at least kuwe na mpwa hapa, wanasemanga mpoa wangu, eh? Yeah, lazima mpoa wangu akuwe hapa kando, nikimwambia, ah, nifanyie hiki kidogo mama watoto, na anakitenda.
Yeah, yani shemeji angalau.
So alafu pia social cycle yangu pia, wajua the more you keep changing, the more you have to leave some aspects.
Sure.
So labda nimekuwa na kikundi ambacho hawajanisaidia kukua, so I need to change to get somebody else who may be able to assist me to grow.
Wow.
And that is when you now look at the social life cycle. So for example, like right now, ninajua mimi ni mtu napenda video kwa mfano. I'll look to nijue, hey, Shampuz anaendeleaje hapa hivi, ama nimpigie, ah, Shampuz, YouTube yako imefika vipi? Unaona? So hizo ndio vitu ambazo ninakuwa nifanya. The cycle that I have to be with, they are ones that are able to develop me.
Wow. Nadhani kuwa na mwanamke ni umesucceed. Sababu nadhani huwa tunaambiana, ai, inabidi ushapata hiyo pressure. Ai, I don't, you know, by the way unaniambia watu wanakuambianga, unaoa lini, unaoa lini? Wewe unapata hizo pressures. Maybe tuseme friends, sana sana mabeshte. By the way mabeshte wanapenda kupressure mtu, hey bro, ai, mbona huna dem, mbona huna dem? Hawakupressure, yani uoe yani. Unadhani wewe unapata hizo pressures?
Yeah, the pressures have been there. Zimekuwa hapo na I remember a day nilikuwa hata tayari nishaanza kuangaliwa mtu wa kuoa, waona.
Ah.
Ah, nilikuwa nina
Nadhani wazazi, familia, nadhani Waafrika wana mentality fulani, wakiona umefika age fulani hauleti mtu kaambia ni wife, wanataka sasa wakutafutie, wakulazimishie.
Wakutafutie sasa. Waseme, ah, Atonya bwana wewe, wewe hii kazi yote unafanya hapa hivi na unateseka peke yako, wacha tukuletee kama umeshindwa kutafuta. Mimi naambia hapana, si kushindwa kutafuta, bali kuna wakati wa Mungu ambao unafika mahali fulani. Ninakwambia mpaka walikuwa wanasema, unaona huyu, huyu chukua. Ilibidi mahali mpaka nilikuwa nikikaa, unajua sasa ukiwa na hiyo cycle fulani ya kuishi na watu, umezoeana na watu, wakiona na mtu fulani wanasema, eh, ashapata.
Eh, tayari.
Kumbe next unawa disappoint, unaona kumbe sio huyo. Kumbe ni watu umeweka hiyo circle yako ya karibu sana.
Yeah, sio marafiki.
Yeah, but the pressure has been there. What I loved it so much is my parents have never pressured me.
Wow.
My mother always tells me, take your time, because this is a decision that you're going to make and it's a decision that will affect your life.
Yeah, sure.
So harusi nyingi wajua zinaharibika kwa sababu ya ule mbio na kusukuma. Unaambia mtu anasikia, ah, kama si pastor kuniletea wewe singekuoa wewe. Because it was not a decision made from that person.
By the Sure. So you think vijana wengi wana make mistake sana by the way, si ndio?
Vijana wengi wana make mistake sana.
Kwa sababu wanasikiza pressures, inabidi watu wananiongea sana sina nini, inabidi umeleta ama umeanza family juu watu wanaongea.
Yes.
Alafu sasa ikibackfire, ha, haukuwa ready, hauwezi rudi kwa tena, wanakulaumu.
Hautarudi kwao, hauwezi ukarudi kwao. Wanakulaumu tena, mbona mmeamua mnataka kuachana, mbona mnapigana?
Nakwambia wewe.
Kidogo atakwambia, hey, mama kaa tunayevumilia, huyo ni wako. Lakini unapata wengine wanapigana hapo, wanaumizana because the choices that were made were not from deep inside your heart.
Yeah, sure. Hiyo kulazimisha maneno, kuforce issues.
Yeah, ni zile za kulazimishwa. Yeah.
Force issues bana.
Unaziforce kabisa, which hiyo mimi nilisema hapana.
So by the size unafanya nini kwa on your how is Atonya Studios?
Atonya Studios is doing great. I remember the last time we were saying kwamba things are changing. And right now everything is developing slowly. We are keeping on doing video editings. We are keeping on doing different trends, live stream of events, at least to make an income definitely, na ingine ku educate society.
Okay.
So ni kitu ambayo inakuwa polepole kwa polepole. Alafu tofauti tu ni kwamba utapata labda I'm somehow engaged on my other role, which is a job I'm doing. So I tend to relax things to kuziweka chini kidogo zikiendelea. But
So una handle vipi sasa hizo vitu, uko job pia na unafaa pia kuweka hii pia straight iende pia poa. Una balance vipi?
So at my own free time, you see, wakati uliamua kuandika kusign contract kwamba utafanya kazi ya mtu binafsi, ulisema kwamba I'll do yours very well. So priority first comes to the things.
Yeah, sure. Inakuja mboka mwanzo.
Yes, hiyo inakuja mwanzo.
Kwenye mboka unga inatokea mwanzo, lazima kung'are fresh.
Kwenye unga inatokea mwanzo. Unajua at the end of every month lazima kitu kiingie kwa mfuko. Hiyo ndio tunaipatia priority. Na hii ingine ni wakati wa leisure, ukiwa na off yako, kama for example right now we are doing something different apart from that. So hizo ndio zinafanya na ziprioritize. It's just about priority, urgency na what you need to do. Yeah.
Okay, these are your new year bana, tunakuwish happy birthday. Bana, happy birthday, happy birthday and many more
Nashukuru sana. Many more returns.
many more returns. Kando tuzipige sana mpaka yani tupulize kando nyingi sana by the way tukikusherehekea bana. Hongera sana.
Maombi yetu hayo.
Ni maombi yetu. Hata mtu angekuwa tunaishi na kama watu wa Bible miaka 700 tungekuambia.
Inawezekana.
Kama Nebukadnezar ndio alikaa miaka 700 ama ni nani?
Anaitwa Methusela.
700.
700 ama 800, 800 huko hivyo.
800 bana. Hiyo ni miaka nyingi sana. So happy birthday. Unafanyaje hii birthday yako leo sasa? Unapiga sherehe na marafiki, utakuwa na meet marafiki. Kwanza kwa Malindi sasa. Najua umekuja kutafuta marafiki mpige sherehe na hao. Unapigia wapi ama umekaa mtu kupiga piga salamu na nini na nini alafu?
So what happened ni kwamba last year, as we talked earlier, we did some party in Malindi, and this time round there is a friend of mine mwenye ana happen kwamba we share the birthday.
Wow.
So something amazing kwa maisha yangu ni kwamba very big people in my life, we share them birthdays. Like my CEO, Mr. Karanja Ndegwa, I know we share a birthday with him.
Wow. Wow.
And then I have Mr. Joseph Masha. He's been an amazing guy. He has supported me so much. Huku wanamtambua kama Mr. Bean.
Actually Mr. Bean amewekwa kwa nini? Inaitwaje ya barabara?
Kibango.
Kibango kile kia barabara. Inaitwaje hiyo nini ya barabara ya billboard, kwa billboard manzee.
Bana. Billboard.
Yeah, you share birthday na ni best yako.
Na ni beshte yangu mbaya sana.
Wow, actually leo naona kuna event pia na naona pia wewe uko mmoja wale ambao wako invited. Tualike pia hata sisi tuende tujie. Hata sisi pia tuko invited. Ametu invite pia sisi.
Yeah, courtesy of Atonya Studios and courtesy of Duncan Atonya, definitely lazima mkuwe hapo. Muone vile sherehe yake itakuwa. So I decided to say today I'm just creating time to give back as a thanks to my supporter. He has supported me in growth.
Yeah, sure.
Tumekuwa tunafanya kazi pamoja. At the end, even the family recognizes that this person has been really been of help. I remember last time tulikuwa na welcoming party ya bibi yake na mtoto. It's the day that I had a lot of pressure. You have to ensure kwamba umeorganize with the person doing the tickets for this person to do an international flight. You have to connect this one. Kidogo ndege yao ikakansoliwa, kidogo wakamiss, kidogo ukapata kwamba waendee Mombasa, but thank God kukatokea na ndege ya kutoka Malindi, so they arrived Malindi wote.
Wow.
So hizo ndio baadhi ya vitu ambazo ziliweka bond yangu na Mr. Bean kuwa sawa. So even if today you were to ask him, "I want to go to Malindi," atakwambia mpigie Duncan. So kuna ile bond imekuwa hapo na ninaheshimu sana yani kazi ambayo ananipatia na pia naheshimu familia yake kwa sababu ni watu wazuri sana. So yeah, asante.
Ah, napenda sana by the way. Hongera sana. So vile umekuja kusherehekea naye ni poa sana. Pia naona pia Professor Hamo pia atakuwa anakuja.
Yeah.
I mean, it's one of a big event bana. So happy birthday, tunaambia happy birthday nyinyi ma CEO wakubwa wakubwa. Duncan, Mr Bean, CEO wako na watu wengine from Shampuz Media. Happy birthday G. Salute you. So thank you so much.
Nashukuru.
So tuzidi kutupa support pia.
Niko ndio maana hapa ni nyumbani na anytime I do I always remember Shampuz Media.
Usichoke mamba. Eh bana. Sure. Thank you so much.
Wewe ndio mkuu wa Coast hapa na ninajua very soon you're going places.
Au sio? Amen. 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 Hey, amen. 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 Hapo hatuchukulii for granted. Hiyo ni maombi ambayo tunasema ni amen. Lazima Lakini gari yetu hatutaweka tint.
Hatutaweka tint.
Itakuwa tu kawaida tu.
Kila mtu aone.
So vile tumeombewa gari yetu hatuweki tint. Itakuwa tu kawaida tu.
Eh? Itakuwa tu kawaida.
Unaona Shampuz vipi? Hata vioo hatutaweka.
Aha.
Ikae wazi ndio tusalimiage watu hivi. Itakuwa rahisi. So thank you so much G manze.
Nashukuru.
Support kubwa sana.
Yeah, probably the best support and also the best things ni kama unavyojua hapa ni Kilili Baharini. It's one of the best places to relax.
Sure.
One of the best places to have a drink. Kama uko na mpoa wako pia wako na swimming pool tano na rooms zao pia ni amazing sana. Alafu chakula pia ni food away from home. Sijui hiyo ni chakula gani, but it's just amazing places.
Yaani ukisikia yani ni food wewe ni chakula, unaona ile chakula unakula ya mtaani ile.
Aha.
Yaani ni tofauti kwa sababu pia ukiangalia pia mazingira, unasikia vile kuko cool. Kuko cool, alafu pia bahari ndio hii.
Yeah. Uko na view ya bahari.
Bahari ndio hii. Umekaa hapa pia unapigwa tu na upepo fresh, yani very nice place. So hakikisha ukifika Malindi, Kilili Baharini.
Kilili Baharini.
Usitopie tu hapo. Yaani ukifika tu Malindi hata usitafute kwingine, ambia mtu wote wa taxi wa nini, Kilili Baharini.
Yes.
Yep.
Asante sana. Tunashukuru baba.
So maybe acha tuambie huyo nani, Jeff, kuna gift hamper iko pale, bahasha fulani pale.
Tunashukuru.
Mpe mwamba ajiachie. Tumlipie ndege ya kwenda na kurudi. Hapo tajiri, piga majuisi yako. Mimi nishamaliza yangu bana. Bana, hii ni Shampuzy Show.
Ni mtu ambaye naheshimu sana. Ni kibonge.
Kibonge, mimi ni kibonge.
Kwa kikazi,
Ai, oh kwa kikazi. Ungesema kibonge bana.
kwa kikazi unaheshimika, eh?
Lakini naweza fanya Photoshop pia na nikakaa hivi.